Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Leo ndio umeletwa hapa.
Leo nimeletwa hapo nikiwa nimebebwa.
Mfupa huu nyoke sasa.
That bone be straightened right now. This man walk.
Hebu tembea rafiki, tembea, tembea.
Makofi kwa Yesu.
Open your hearts to receive. Open your hearts to receive the power of God.
Endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua moyo wako.
Open your hearts. Open your hearts, man and women of God.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Wewe una shida kwa muda gani?
How long have you having this problem?
Ni miezi mitano mpaka sasa hivi niko kitandani.
Mpaka sasa yuko kitandani, hauwezi kutembea.
And you can't walk.
Siwezi kutembea.
Umesema tatizo nini?
What is your problem?
Ni mbavu, mgongo, kiuno na
Mbavu, kiuno
Ribs,
nyonga.
na nyonga.
waist, just to heal you.
Unaamini Yesu ni mponyaji?
Ni mponyaji na leo naomba kieleweke hapa.
Do you believe Jesus is a healer?
Jesus.
Rise up. Glory to God. Glory to God. He's working.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
He's working. Thank you, Jesus. Give glory to God. The man is running.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Yesu anafungua.
Kuna mtu wakati naomba ametapika pete.
Our pastor has brought a ring here. When the man of God was praying, someone vomited a ring.
Hii ni ajabu na kweli. Leta hapa. Huyu ndio ametapika pete.
Nikasema Mungu amenitendea.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Ndio, namshukuru Mungu.
So he is set free.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 15.
The book of John, chapter 14, verse 15.
Biblia inaandika inasema hivi:
The Bible writes and says,
mkinipenda mtazishika amri zangu.
Jesus speaks this word, says, if you love me, you're going to hold my commands.
Kinyume chake, usiponipenda huwezi kuzishika amri zangu.
The opposite is, if you don't love me, you won't hold of my command.
Nataka uandike ujumbe unaosema upendo wa Mungu.
If you're writing today's message is the love of God.
Upendo wa Mungu unaingiaje ndani ya mtu?
How do the love of God comes to somebody's heart?
Ndio maana anafafanua mstari wa 21 hapo mbele na 23. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
That's why he explained in 14:21.
21.
Who has my commandments is the one that loves me. Loves me.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
And whoever loves me will be loved by my Father.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
And I will love that person and reveal myself to that person.
Mstari wa 23
23 says,
inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Jesus answered and said, if a person loves me, going to hold my words.
na Baba yangu atampenda, na tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
And then my Father going to love that person, and together I and my Father are going to come to that person and be with them.
Mungu anatamani akae na wanadamu,
God wished for him to be together with the humans,
na hasa wale waliompenda
especially those that loves him,
na kuyashika maneno yake.
and to hold his words.
Kuna aina mbili ya maneno ya Mungu.
There is two types of the word of God.
La kwanza, Biblia ni neno la Mungu.
First one, Bible is the word of God.
Unaweza ukaisoma na ukajifunza Ukajua Mungu anatakaje na anatakaje na anatakaje, ni sheria ya Mungu. Unaweza ukampenda kutokana na neno lake anavyosema ndani yake.
You can read it and learn what God wants in the Bible.
Lakini namba mbili, unaweza ukashika yale anayekuagiza ama anayekuamuru kwa kusikia moja kwa moja kutoka kwake.
But number two, you can choose to love or hold what he instructs you when you hear them from him.
Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia,
Because the Bible says, faith, it comes from hearing.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And the hearing comes from the word of Christ.
Mbali na kuijua sheria yake kupitia neno lake ambalo ni Biblia,
Far from knowing his commands from the Bible,
unapompenda Mungu na kuzidi kukaa naye kwa upendo kwa njia ya maombi na kufanyia kazi neno lake,
once you love God and keep on staying on his presence by praying and holding his commands,
kuna wakati Mungu atakuja kujifunua kwako.
there'll be a time that God will come and reveal himself to you.
Pia kule kuna njia kama mbili au tatu anaweza kujifunua kwako.
It also have two or three ways that God can reveal himself to you.
Anaweza kujifunua kama sasa naponena na linena neno la Mungu linakuja straight kwenye roho yako. Mungu anasema nini saa hizi kwenye roho yako?
He can reveal himself to you straightly as a man of God, saying the word that comes from God right now.
Mungu anaweza akajifunua akasema na wewe hata kama Biblia unayo, na akakupa mstari ndani ya hiyo Biblia, ndani ya hiyo sheria yake, lakini anasema sasa na roho yako sasa. Yale unapoyashika Mungu anafurahia sana na anaahidi kusema nitajidhihirisha kwake.
God can talk to you by reading your Bible. He can give you a special verse, talking to you at the exact moment. Once you hold it, God become impressed of it.
Hayo yote yanakuja kwa sababu ukiwa na upendo wa Mungu.
All of those comes once you have the love of God.
Upendo wa Mungu unakujaje kwa mwanadamu?
How do the love of God comes to humans?
Kitabu cha Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 5
The book of Romans chapter 5, verse 5.
inasema maneno haya: natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
It says, I hope does not threat, because already the love of God have been in our hearts that we were given.
Watu wengi wamekaa miaka mingi hawafiki kwenye hatima yao, hata kwenye huduma zao, kwa sababu tu hawana upendo wa Mungu wa kweli ndani yao. Unakuta wana uchungu, hawasamei. Maana ukiwa na tabia ya upendo wa Mungu ndani yako, sifa zifuatazo zitatokezea.
Most people, they have not reached their destiny because they don't have the love of God inside. Because once you have the love of God, you can't have bitterness, you can't have sorrow or sadness. Things like those won't be near to you.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliwayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, japokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Biblia inasema source ama kiini cha Mungu kujifunua kwa mwanadamu ni upendo.
The Bible says the source of God to reveal himself to a human is love.
Kwa hiyo anasema kama sina upendo si kitu mimi. Wewe unasema mimi ni mtakatifu, Mungu anasema si kitu wewe.
So if you don't have love, you're nothing. You may say, me, I'm a human, but the Bible or God says you're nothing if you don't have love.
Nimekaa muda mrefu kanisani, mimi ndio kiongozi fulani, mimi ndio mtakatifu fulani, lakini Mungu anaambia kama huna upendo si kitu wewe.
You may say, I've been in the church for a long time, I'm a leader, I do this and that. But the Bible says, if you don't have love and you have all those, you're nothing.
Upendo huvumilia.
Love can tolerate.
Upendo husamehe.
Love forgives.
Upendo haumhesabii mtu mwingine mabaya.
You don't judge other people.
Kama Kristo alivyowasamehe, vivyo hivyo na ninyi mnapaswa kusamehe.
As the same way Jesus forgives us, we are also supposed to forgive on the same way.
Sasa watakatifu wanapoona maneno wanaonaga kama nikiachilia namna mimi ndio naenda kuonewa kabisa, nitaonekana kama sio mtu.
But righteous, when they hear these words, they say, as now I'm going to be tormented, because oppressed, because they're going to see me as nothing.
Hakuna vita vizuri na unavyoweza kushinda haraka haraka kama mtaji na ukafika kilengo yako, kama vile kusamehe watu ambao wanainuka juu yako.
There is no other better weapon Can help you to overcome your fights or to help you to reach where you're going as to forgive your enemies.
Na bila maadui kuinuka juu yako huwezi kwenda viwango ambao Mungu anataka uende haraka.
Without enemy rising against you, you won't reach the level that God wants you to reach quickly.
Watu wengi wamejitetea.
Most people have given excuse of themselves.
Na kama una huduma umetengwa kama akina Sumbe kwa ajili ya roho za watu, nikisimama hapa unakuta unajibu mapigo ya watumishi wengine, na yule naye anajibu mapigo ya mwingine, na yule amesikia na anapiga mapigo. Ujue si kitu wao, maana hawana mbegu ya upendo wa Mungu. Biblia inasema upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo huachilia, upendo.
And there's some anointed men of God or women of God, once they stand on the altar, they take that opportunity to answer some words that they heard. They begin to judge this and judge that. But the Bible says if you do that, you're nothing, because love tolerates, love forgives, and love does not judge.
Na Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13 wa mwisho anasema basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo.
The book of 1 Corinthians chapter 13, verse 13.
Inaeleza yaliyo makuu kati ya mambo matatu, lililo kuu naambiwa ni upendo.
It's explained about three big things, but it's saying all in all, the biggest is love.
Shida sio kupendwa, tunampenda Yesu, lakini kuzishika amri zake, ule upendo ndio unatelezaga.
The problem is not to love Jesus, because we do love him, but to hold his command is where we fail.
Nataka mwaka huu ushinde ukiwa na upendo katika jina la Yesu.
The man of God wished for this years for you to win when you have love in your heart.
Watu wengi wameona maadui zao na wakuombea mabaya.
Most people have done evil prayers over their enemies, as you heard the lovely lady testified.
Unakutana na watu wa malango ya kuzimu, hata kama wamevaa sura ya kibinadamu, hata kama wameshika Biblia, lakini utaona mafundisho yao yanatoka kwa nani.
You find the teacher of interest of hell, even if they look like they're in a human form, but how they teach you is how you're going to understand where they come from.
Matokeo yake unapoombea mtu mwingine mabaya, unapomnena vibaya, unapomsengenya vibaya, unapokaa kikao kwa ajili ya mtu, unapoomba tofauti, sikiliza, wewe ndio unajifunga, sio Biblia ya mbinguni. Unajifunga. Unajifunga, hautoki. Hata kama ulikuwa na kipawa chako kadogo namna hii, ndio unakaua.
Once you do evil prayer toward others, you tie them, bind them, you end up binding yourself and tie yourself. Even if you had a little calling in your heart, you end up killing it.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Usinichukie, hii ni Biblia.
Don't hate the man of God.
Nataka nikusaidie ili uchanue.
It's the Bible says. He wants to help us so we can blossom.
Vitu vya kiroho Mungu anawekaga ndani ya roho yako.
Spiritual things, God put them in our heart.
Ni wewe ndio kujikana na kutembea na hivyo vitu vya kiroho.
It's you to make a self-denial and a work.
Karama na huduma na vipawa Mungu anawekaga ndani ya roho ya watu.
Call talent and gifts God put in people's hearts.
Alafu Mungu anakufundisha, alafu baada ya kukufundisha ghafla mapito ndio yanakuja. Yanapokuja sio kwamba uchumi unaharibika, yanapokuja ili wewe uweze kuinuliwa zile huduma ndani yako, kipawa ndani yako, ili uweze kufikia renki ambayo Mungu anataka, ili uendelee kubarikiwa.
Once he invests those things in your heart, he will start teaching you. And after the classes, the challenge going to come, not for you to die, but it's for him to uplift you to be able to reach where he wants you to go.
Kumbuka, unapomtakia mwingine mabaya, ndivyo mlango ule ule wa mabaya hautaondoka kwako.
Remember, as you wish evil towards others, it's the same way that evil interests won't leave your life.
Hata kama hakuelewi, wewe mtakie mema.
Even if that person don't understand you, just wish best.
Kumpenda mtu mwingine si lazima utembee naye. Mpende kutoka moyoni, usiwe na neno naye.
To love a person is not that you must work together. Just love the person from your heart, even if you're not friend.
Anaweza kawa anafanya vitu vingine ambavyo haviendani na wewe. Mungu ni mpana kuliko akili yako, ni mpana kuliko wokovu wako, ni mpana kuliko imani yako. Kama amekupa kumjua Mungu kwa sehemu fulani, mwache na wengine wanamjua kwa namna fulani. Muombee, mtakie mema.
Don't judge others. They may not doing the thing that you like, but just love them how they are, because God is mighty, is more than our own understanding. Just wish well to them.
Yesu asingewapenda maadui zake, asingeshinda pale msalabani.
If Jesus did not love his enemy, he couldn't overcome the cross.
Yesu aliwasamehe pale msalabani kwa upendo mkubwa. Ndio maana mauti na kuzimu hazikumshikilia, bali alichukua funguo za mauti na kuzimu akatoka akiwa hai.
Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Francisca Justice Minde.
Ndiyo.
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniwezesha kuwepo kwenye madhabahu ya Vuka Jordan.
Ndiyo.
Ilikuwa siku moja baba alifundisha somo la upendo. Alivyomaliza kufundisha akawa anapita anahudumia mtu mmoja mmoja. Kweli alifika niliko mimi nimenyosha mikono nasikia tu out. Ndio sasa zile roho zikaanza kujifunua, roho za ukoo na mizimu.
Roho zinajifunua wapi?
Zikajifunua kwangu sasa.
Oho.
Baada ya baba kupita pale nilipo sasa nasikia anamwambia unafanya nini hapa?
Sawa.
Ndio akasema mimi ni mzee wa ukoo na vitu vingi ambavyo vilifunuliwa pale.
Kwa hiyo kaanza kufunguliwa kwa ufupi.
Nikaanza kufunguliwa baba.
Ndio.
Kweli namshukuru Mungu nikafunguliwa pale yule mzee wa ukoo. Nilishahangaika sana kwenye madhabahu nilizoenda, nilishatoa mpaka sadaka ya ng'ombe na mbuzi. Yaani wapendwa wenzangu huwezi ukaamini. Lakini hakuna cha mzee wa ukoo aliondoka wala nini. Lakini hapa kwa neema ya Mungu bure mzee wa ukoo aliondoka.
Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Kwa hiyo kule ulitoa ng'ombe,
Nilitoa ng'ombe na mbuzi kwa sababu mzee wa ukoo alimanifest akasema nimemfunga na ng'ombe. Kwa hiyo nataka ng'ombe na mbuzi hapa. Kwa hiyo yule mtumishi akaniambia nikatafute ng'ombe na mbuzi.
mtumishi akakwambia tafuta ng'ombe na mbuzi.
Tena akaniletea ndoto kabisa, ndoto za Baali. Ndio nilikuja kujua kumbe kuna ndoto za Baali. Siku nimelala nikaona kama ng'ombe wameingia uani kwangu wengi, mmoja mnene hivi mweusi anapigana kweli. Sasa mimi si ndo nikamhadisia ile ndoto, akaniambia ndio hiyo sasa, zile sadaka zilitolewa ndio hiyo ng'ombe inatakiwa na mbuzi.
Kalete ng'ombe,
Kalete ng'ombe na mbuzi. Baba nilikuwa sina hela. Yani ilibidi tu nijisacrifice, yani mpaka mtaji wangu kaisha. Nikaenda nikatafuta, imagine nikachukua ng'ombe chikatiti na mbuzi, nilipia hapa mpaka Moshi kwenye fuso, ni gharama nyingine kwa sababu nilikuwa naabudu Moshi.
unapeleka madhabahuni.
Napeleka madhabahuni baba.
Babu akaenda akatolewa.
Alafu akaenda akatolea ili sasa mzee wa ukoo atoke. Hakuna cha mzee wa ukoo wala nani, hali ndio ikawa mbaya.
Alitoka. Sasa wewe ngoja nikwambie, mtu amepagawa na pepo, si ndio anasema hivyo? Alafu lilipojidhihirisha likasema lenyewe ni mzee wa ukoo. Alafu labda lilihojiwa likasema labda alitolewa kwa nini? Ng'ombe na mbuzi. Lilipotulia anaamriwa na mtumishi, na wewe ukalete ng'ombe na nini? Nataka nikuulize, hapo ni Mungu anamuongoza au unaongozwa na mizimu? Kama anaongozwa hizi roho ambazo zinasema ndani ya huyo mtu, utumishi wangu utakuwa namsikilizaga Mungu ama unasikiliza majini na mapepo yanavyosema? Hilo kanisa litakuwa la Kristo ama la majini na mapepo? Na ndio maana watu wengi wamedanganywa namna hii, wakaibiwa mali zao. Sababu Biblia inasema shetani ni muongo, akijifunua usifikiri 100% na kuambia ukweli. Ni kuzimu inatumia. Sasa wakati huo unakuta watumishi wa kuzimu ndio wanasikia roho zile zinasema nini, alafu wanafuata. Hilo ni chukizo baya sana mbele za Mungu. Kutoka hapo mama alipokuja, Mungu akakufungua bure.
Kweli Mungu akanifungua, alafu lile pepo likasema sasa mimi nimekaa hapa siku zote unanitoaje leo? Mimi nimekaa hapa hakuna mahali ajenda, lakini leo nimekamatwa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Niliwadanganya mimi ni nabii. Wakasujudu. Akatoa na ng'ombe na mbuzi. Nikaambia nitamtoa mzee wa ukoo. Lakini ndo kwanza mzee wa ukoo tukaungana pamoja tukamfunga. Alikuja kwangu ana biashara anaenda Nairobi. Nikala ile biashara yote. Sasa amebaki hivi alivyo.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana, zile roho ziliniachia baba. Ndio, ndio.
Zilikuachia bure kabisa,
Alafu pia hapo hapo kwenye mwezi wa 7 huo tarehe 18 kuna siku ulikuwa unafundisha somo la inua imani yako. Sasa kuna yule mama ambaye alitoka Ufaransa yule. Sasa wakati unaomba pale Mungu akakupa ufunuo. Ukasema Mungu ananiambia kuna watu walienda wakakanyaga madhabahu ambayo huyo mtumishi alishakengeuka. Uwe unajua ama hujui, leo unafunguliwa. Mimi sikujua kilichoendelea, nilikuja kujikuta mbele baba.
ukafunguliwa.
Nikafunguliwa na zile roho zikamanifest zikaongea mpaka nikafunguliwa mpaka ndoa, kwa sababu nilikuwa nimeshikwa mpaka ndoa, nikafunguliwa na mume wangu. Ninamshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Glory to God. She was also set free from the spirit of altars. You know, once the altar is not right, it's being run by other spirits.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hata kwenye ndoa hamna. Hata jana alikuwa anamwambia mume wake, lakini kuna kitu kimenishika huku, ni nini? Ni mimi leo natolewa.
Leo ndoa zinaachiliwa. Leo wanaume wanafunguliwa. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ.
Ushuhuda unaendelea.
Mimi namshukuru Mungu toka nimeingia madhabahu hii nikakutana na mafundisho yenye upako wa Mungu. Mimi nilikuwa sijui kusamee. Mimi nilikuwa kubeba vitu uchungu ilikuwa tu ni kama kawaida, kwa sababu ndio lifestyle tulikuwa tunaishi kwenye hayo makanisa. Unambeba mtu kusamee. Lakini kuna siku baba akafundisha akasema uchungu usikae kwenu. Kwa hiyo wewe unavyokaa unabeba uchungu, unabeba watu kwenye moyo wako. Jua kwamba Mungu ni roho. Mungu anavyokuja anataka aje akubariki, anakutana kwa na uchungu na matakataka umejaza. Kwa hiyo ndio maana watu wengine hamfunguliwi kwa sababu ya hivyo vitu. Nikasema okay, kumbe mimi nilivyokuwa nikibeba vitu. Alafu akasema pia kisasi si juu yako, kisasi ni juu ya Bwana. Kwa sababu tulikuwa ni watu wa kisasi. Sasa mimi nilikuwa sijui kisasi ni cha Bwana, lakini sisi tulikuwa tunafundishwa kwamba kama fulani amekufanyia hivi, mfanyie hivi, mzike, mfanyie hivi, yani maombi yale ya ajabu.
Unamzika.
Unamzika, yani unaambia kabisa andika jina. Baba kweli mimi nilishafanya maombi ya kichawi sana. Na kushukuru kuna siku moja pia ulifundisha ukasema Mungu ananiambia kwamba kuna watu wanataka awafungue, lakini hao watu wamejiwekea miiba kwenye njia zao kwa sababu waliwalaani watu, wakawalaani watoto wao. Kumbuka hata kama ulimlaani huyo mtu, hata kama ndio uliona pale mwanzo labda amevurugikiwa, lakini Mungu ni wa haki. Sasa zile laana zinarudi. Hata kama ulitamka mabaya kwa mtoto wa mtu, ingia rehema.
Kwa hiyo
Ndio baba.
Francisca, sikiliza.
Ndio baba.
Ina maana ulikuwa unasema unaandika jina la mtu alafu unaenda kulifikia.
Tunaweka kwenye chupa kwanza yenye maji ya upako. Unaandika majina unaweka huko, sasa unafungia huko, sasa unaanza kuomba. We fulani sijui nini, unatikisha ile chupa mpaka inakuwa tope. Ndio maombi tulikuwa tunaomba, na mimi nikaona ni sawa kabisa.
Na ulifundishwa hivyo au wewe ndio umeanzisha?
Tulifundishwa hivyo, yani hiyo ndo maombi baba, na makofuli fungia huko mtu, mara minyororo. Nilienda kutoa mizigo baba, baada ya kutoka hapa nimetoa mizigo fuso.
Kwa mkawashughulikia.
Baba acha tu, yani ni maombi ya ajabu, ni Mungu tu mwenyewe ndo anajua. Lakini baada ya kufika hapa namshukuru Mungu kwa sababu yale makofuli nilikuwa nimefungia tu.
Umefunguliwa mama.
Kwa sababu gani? Unaambiwa weka kofuli, funga, alafu funguo, yani usikae ufungue. Lakini sasa nikaja nikaona kumbe hata mimi nimejifungia huko huko baada ya kufika hapa.
Ufunguo pia. Kwa hiyo Mungu amekufungua pia pamoja na vifungo ambao wewe umejifungia bila wewe kujijua kutokana na mafundisho potofu.
Kwa kweli bila mimi ndio baba. Kwa hiyo nikaenda nikaingia rehema kama ulivyosema, nikafunga, nikaingia rehema, nikachukua yale majina kwenye chupa nikamimina huko. Kwa sababu sasa umefungia huko mpaka watu wa familia, kwa mfano umeambia labda fulani ni mchawi, unamweka huko tena, labda hata ni mama. Basi nikaenda nikafungua zile chupa, nikaingia rehema, nikalia, nikamwambia na mume wangu, nikafungua, nikaomba, nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu nilifanya wewe mwenyewe unajua kabisa nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najua ni sawa. Mungu naomba unirehemu.
Kumbe saa ingine sisi tuko hapa tumewekwa kwenye chupa za watu.
So imagine sometimes we are just here, but our names are in some people's bottles.
Sasa si heri huyu ambaye Mungu amemnasua kuja akakaa hapa akapata mafundisho, akasamehe, akaachilia na wale, akaenda akavunja vunja na hizo chupa na fimbo na fuso yote. Sasa si heri yao? Je, wale ambao walifundishwa wakayashika na wakaamini, matokeo yake nini? Si unakuwa wachawi tu. Mungu wetu sio wa namna hiyo.
Our God is not that type of God.
Huyo ni Mungu wa dunia huyu ambaye ni shetani.
That is the God of this world, which is devil.
Na we kama umewekwa kwenye chupa namna hiyo, leo ni siku yako.
And if you also put it in a bottle, today is your day.
Oh.
Neno langu kwa mwisho kwa madhabahu hii, napiga magoti kabisa kwa heshima. Baba, mimi nakuombea Mungu, Mungu azidi kukuinua, azidi kukuheshimisha, azidi kukutambulisha kwenye dunia.
Oh.
Dunia nzima ikutambue. Watu watoke sasa kwenye mataifa yao waje Vuka Yordani kwa mtumishi wa Mungu baba yetu Elibariki Sumbe.
Amen.
Mume wako yuko wapi mami?
Mume wangu yupo.
Where's your husband?
Justice njoo.
Bwana ananiambia kupitia ushuhuda huu aitwe mume wake. Alafu ananiambia kuna watu wengi ambao ndoa zao zimeharibiwa. Ndoa zimeharibiwa, baraka zikaharibiwa.
Kwa sababu ya watu wabaya walioinuliwa na adui kama maajenti, wakijifanya ni wana maombi, lakini wakaharibu ndoa nyingi, wakaharibu watoto wa watu wengi, wakawafungia, na ni mbinu ya kuzimu kuwafungia. Watu wanaofunga kwenye chupa, wanaofunga kwenye makopo, hiyo ni ishara ya kufungiwa kuzimu, maana Mungu hana chupa, Mungu hana makopo. Bwana anaambia ninapowabariki watu hawa, na wao wanafunguliwa na kubarikiwa. Awaye yote anayenisikiliza, anayenifuatilia, hata kama wamefungwa miaka mingapi kupitia ushuhuda, ninapowabariki watu na kuwafungua, na ninyi ndio mnabarikiwa na kufunguliwa watoto wako. Inakuwaje? Mbingu ziko wazi kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu, unajua watoto wako waliofungwa miaka mingi, wamefungiwa na watoto wao, wamefungiwa na maisha yao na baraka zao, na wafungua kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Father, in the mighty name of Jesus, you have brought your children.
Kila aliyefungwa kwa kujua kutokujua, unafunguliwa.
Whoever is binded, even if you know, you don't know, you're being delivered.
Kila aliyefungwa kwa kujua kutokujua, unafunguliwa.
If you're binded, knowing or unknowing, you're being delivered.
Ufahamu wako unafunguliwa.
Your mindset is being delivered.
Nasema ufahamu wako unafunguliwa.
I say your mindset is being delivered.
Mkono wako wa kulia kwenye bega lako linafunguliwa.
Your shoulder of your right hand is being delivered.
Yes.
Dear,
Umebebeshwa nguvu mbaya kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mkono wako wa kulia, kwenye bega lako la kulia kuna nguvu iliyokushikilia.
there is a evil power that is holding your shoulder of your right hand.
Yes.
Dear,
Kila aliyekamatwa mkono wake
whoever that is right hand have been captured,
unaachiliwa.
it's been set free,
Unaachiliwa.
been delivered.
Unaachiliwa.
It's been delivered.
Shika huyo. Unaachiliwa mkono wako.
Your hand is being delivered.
Unaachiliwa mafanikio yako.
Your prosperity is being delivered.
Watu wanatumikisha utendaji wako, wewe umenyimwa, wewe umeharibiwa, wewe umeonolewa.
Your rights have been taken.
Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu ya kushughulika na mwanadamu ambaye Mungu mwenyewe alimuumba.
Jesus died and rose again only to deal with the human that God created.
Usishikiliwe tena kwa jina la Yesu.
You won't be holded ever again in Jesus' name.
Usifungwe tena kwa jina la Yesu.
You will never be binded ever in Jesus' name.
Bwana anakufungua kwa jina la Yesu.
God is delivering you in Jesus' name.
Baba, asante.
Father, thank you.
Roho Mtakatifu, asante.
Holy Spirit, thank you.
Asante kwa wema wako kwa ajili ya watu wako.
Thank you for this time for your people.
Mungu ameshawabariki maisha yenu ya kiroho na maisha yenu ya kibinadamu.
God have already blessed you. Your physical life and spiritual life.
Mateso hayatatokea kwenu tena, bali atawainua maisha yenu na uchumi wenu.
Persecution will never happen to you. God is going to uplift you financially.
Bwana anaambia atakuongoza biashara ya kufanya,
Be patient.
Amina baba.
na mtakapofanya ndipo utaanza kuona hatua zenu zinainuliwa na hakuna atakayewashusha tena.
God going to instruct you in what business to do, and God going to uplift you, and nobody going to drop you down.
Amina baba. Maana biashara yetu ilikufa kabisa baba.
Na ili watu wasikusahau waone maisha yako yanayoenda, kutoka sasa mtamtumikia Mungu kama mashemasi katika jina la Yesu.
Amen.
And this is a mark, so people won't forget you. You'll be serving God as ushers together with your husband in this church.
Bwana anaambia watakuwa kama alama, watu wataona wakifanya kazi yake, wakifanya kazi yake kama mashemasi, wakifanya, alafu huku akiwainua, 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 ndipo kila mtu atajua wametolewa wapi na Mungu.
God is telling the man of God that from today these people are going to be the mark of God. They'll be serving God as ushers in this church, and everybody going to see how God going to uplift them step by step, and then the enemy won't drop them down.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.